Katika msimu wa ibada ya Hija, kundi la mahujaji lilikuwa likiondoka Libya kupitia mpango wa serikali unaosaidia wale wasiojiweza kumudu gharama za kwenda Maka kuhiji. Miongoni mwao alikuwa Amir Mansour Al-Gaddafi, raia wa Libya ambaye alikuwa ameibuka mshindi katika programu ya Haji au Tarafo. Hii ilikuwa fursa ya kipekee kwake, akitarajia kwa moyo wa shauku kuanza safari ya ibada yake takatifu kuelekea Maka. Wakati Amir alipofika uwanja wa ndege wa Sabha, alikumbana na ukaguzi wa kawaida uliodumu kwa muda mrefu kuliko alivyotarajia. Wakati ukaguzi unamalizika, ndege yake ilikuwa tayari imeshaondoka. Licha ya ombi lake la kuingizwa kwenye ndege iliyokuwa bado karibu, rubani aligoma na kusisitiza kwamba muda umepita. Rafiki zake na walinzi wa pale walijaribu kumliwaza kwa maneno ya imani, wakimwambia kuwa labda Allah hakupanga safari yake. Amir hakukubali kuondoka. Alibaki pale uwanjani akijaribu kila mbinu ili aende na yeye kuhiji. Ghafla ndege ile ilirudi kutokana na tatizo la kiufundi. Alipoomba tena kuruhusiwa kuingia, rubani alikataa akiamini tatizo lilikuwa dogo tu ambalo asingeweza kumsubiria mtu. Amir aliona kama kila kitu kimeshindikana, lakini moyo wake haukukata tamaa hata kidogo. Kwa mshangao wa wengi, ndege hiyo ilishindwa kabisa kuondoka na kulazimika kurudi mara ya pili, jambo ambalo halikuwahi kutokea katika historia ya safari za anga. Rubani mwenyewe alikuja kumchukua Amir akisema kuwa safari hii isingewezekana bila ya uwepo wake ndani ya ndege hiyo. Amir akaingia kwenye ndege huku abiria wenzake wakimpigia makofi na kumpongeza. Hii ilikuwa ishara ya wazi kwamba rehema za Allah hazikatiwi tamaa kamwe. Naitwa Suleiman Tamlegeni.